Yeah, ebana mambo vipi mpendwa msikilizaji wa Stecho TV? Natumaini kwamba siku imeenda fresh kabisa, mambo ni fresh kabisa. Lakini kuna habari ambayo wengi imeonekana kuwasononesha, ile ndege ambayo imeanguka Ethiopia ambayo ilikuwa inaelekea nchini Nairobi. Ebana, kitendo hicho kimeweza kuwasikitisha watu wengi sana kwa sababu watu wengi ambao wameonekana kuguswa ni raia kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wengi sana wameonekana kutofurahishwa kabisa na hicho kitendo. Ndege hiyo imeweza kupata ajali na kuweza kuwaua watu wote ambao walikuwa jumla ya watu 157 kutoka mataifa tofauti tofauti. Lakini cha kushangaza ni kwamba hiyo ndege imeweza kudondoka baada ya dakika 10 tu, ambacho ni kitendo ambacho wengi wanajiuliza kwa nini imeweza kutokea hivyo, kwa sababu hata kama wanasayansi wana predict, wanasema hata kama ingekuwa ni gravitation, ni still dakika 10 ilikuwa ni ndege iko chini sana. Kwa hiyo hapakuwepo na uwezekano ndege kupata tatizo lolote ikashindwa kusaidika. Lakini ajali hizi zinafananishwa na ajali zingine ambazo zimewahi kutokea hapo awali. Moja ya ajali ambayo iliwahi kutokea ilikuwa ni Marekani mwaka 1998. Kuna msanii mmoja naye aliweza kupata ajali ikiwa ni dakika 10 tu kutoka eneo la tukio la uwanja wa ndege ambao ndege hiyo ililipuka pia angani. Lakini watu wanajaribu kujiuliza kwa nini matatizo hayo yanajitokeza mara nyingi sana ni punde tu baada ya ndege kutoka sehemu ya airport. Lakini cha kushangaza pia ni kwamba mpaka sasa, lakini wengi wana predict kwamba wanadhani yawezekana kwamba hiyo ndege itakuwa imepandwa na magaidi ambao wanasifika kubeba mabomu ya mlipuko ya kujitolea muhanga. Moja ya matukio hayo ambayo yanaonekana kutishia watu wengi sana maisha ni raia wengi sana ambao wanajitoa kubeba mabomu ya muhanga. Ndicho maana wengi sana wanakuja na conclusion ya kusema kwamba yawezekana hiyo ndege imesababishwa na ajali ya waasi au kikundi cha watu fulani ya ambao wanasifika kubeba mabomu ambayo ni ya kujitoa muhanga na kuua maisha ya watu. Lakini hakuna cha kushangaza ni hakuna ni aliyenusurika, ila tu kuna jamaa mmoja ambaye yeye alichelewa kupanda ndege na kipindi ndege hiyo imemwacha yeye akawa ametoka nyuma na kuweza kupokewa na babake. Lakini ndo kitu ambacho kinawapa watu wengi stress kwamba yawezekana hiyo ndege ikawa ime corrupt kwa kuingiliwa na muasi au Alshababu au ni kikundi cha watu fulani ambao wamesababisha ajali hiyo. Na kwa sababu ndege hiyo ni ndege ambayo iko kiusafiri, iko kisecurity kabisa, kiasi kwamba ni vigumu sana kupata ajali. Lakini Boeing, shirika la kutengeneza ndege nchini Marekani, wamepokea taarifa hiyo na walikuwa na tukio zima la kuzindua ndege aina ya E777X. Kwa hiyo wameahirisha kufumbua tukio hilo, ambapo wameungana moja kwa moja kwenda sehemu ya tukio hapo nchini Ethiopia na kuweza kuwapa pole kama ndugu wapendwa ambao wameweza kupata ajali hiyo. Nitaka nikufikishia habari hiyo ambayo imeonekana kugusa watu wengi na kuwa gumzo sana mitandaoni. Lakini pia hakikisha tu unaondoka usisahau bila kusubscribe, unagusa alama maandishi mekundu yaandikwa subscribe chini ya video hii, lakini usisahau ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Unagusa alama ya kengele, lakini unaweza ukashare mara nyingi sana, unawapa washikaji au wanakuwa wanaangalia show ya kijanja kabisa kupitia Stecho TV. Wote tunawapa pole kwa jambo ambalo limeweza kutokea kwa wenzetu wa Sudan, au Ethiopia kwa janga hilo. Poleni sana.